Naam, tatizo la ndoa za utotoni linaonekana kuendelea kushamiri katika baadhi ya maeneo ya Afrika Mashariki, huku wahusika wakuu wakitumia mbinu mbadala ili kuepuka mkono wa sheria. Miongoni mwa maeneo yaliyoathirika zaidi ni pamoja na mkoa wa Shinyanga huko Tanzania. Takwimu zinaonyesha asilimia 60 ya wasichana wanaoolewa chini ya umri wa miaka 18 mkoani humo. Mwandishi wetu Abubakar Famau alikuwa Shinyanga na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ni katika kituo cha kulelea watoto wa kike waliotolewa katika ndoa za utotoni hapa mkoani Shinyanga. Wapo waliookolewa wakiwa tayari katika ndoa hizo, huku wengine wakipata ujasiri wa kutoroka kabla ya kuingizwa katika ndoa. Binti huyu ameponea chupuchupu.
Nilipomaliza shule ya msingi mwaka 2021, babangu hakutaka niendelee na masomo. Alisema kwamba nisiendelee na masomo ili niolewe. Nilikataa. Nilipokataa akasema kwamba nisipoolewa atanipiga mpaka nife. Niliposikia hivyo nikaogopa, nikakimbia moja kwa moja hadi kijiji kimoja kinaitwa Pandagichiza. Nilipofika nikamkuta mwenyekiti wa kijiji hicho, nilimweleza hayo yote. Nilipomweleza akachukua hatua ya kuja moja kwa moja hadi kwenye shirika hili la Agape. Tulipofika tulimweleza mkurugenzi haya yote aliyonitokea. Mkurugenzi kasema nikae hapa hapa nitasoma, nitaendelea na masomo. Mpaka sasa naendelea na masomo, nipo kidato cha pili. Nijisikia furaha sana, maana sikupenda mimi niolewe, sipendi kuolewa mimi kabla sijafikisha umri wangu wa kuolewa.
Wakiwa kituoni hapa, kinachowaunganisha wasichana hawa ni simulizi zao. Wengine bado wanaendelea kutibu majeraha yatokanayo na masaibu waliopitia.
Nilimaliza darasa la saba 2018, nikaenda sekondari nikaanza kidato cha kwanza 2019. Ilipofikia likizo ya mwezi wa nne nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani baba akaniambia hamna kuendelea na shule. Nikaozeshwa nikiwa na miaka 15, nikaenda nikajifungua, nikakaa nikaendelea kukaa. Huyo mwanaume akawa ananitesa, ananipiga kila siku, anini matumizi. Nilipoona mtoto amefikisha miaka 2 nikatoroka nikaenda kwetu kwa baba, nikamwacha mtoto kwa mama. Nikatoroka usiku saa 7 ya usiku, nikaenda nikalala porini.
Tangu umekuja hapa sasa unajisikiaje?
Najisikia vizuri, naenda darasani, masomo yanaendelea vizuri.
Unajisikiaje kuwa mbali na mtoto?
Najisikia vibaya, ila some kwanza ndio niende nikaangalie na mtoto. Tangu nilipofika hapa sijawahi kumwona mtoto wangu na nitamani sana.
Kumekuwa na jitihada mbalimbali za kuwaokoa na kuwapa hifadhi watoto hawa, lakini hata hivyo, kwa baadhi ya waliojitolea kubeba mzigo huo wanakiri kulemewa. John Mihayo ni mkurugenzi wa shirika la Agape mkoani Shinyanga.
Changamoto yetu kubwa, hawa wote wanahitaji chakula. Kwa kweli tuna changamoto kubwa sana, hatuna mfadhili wa aina yeyote.
Ili kukabiliana na changamoto hiyo, miradi kadhaa imebuniwa kituoni humo, ikiwemo uzalishaji wa chakula kwa lengo la kuleta ahueni. Katika kituo hichi mabinti hawa mbali na kupewa hifadhi, lakini vile vile wanapewa mafunzo mbalimbali ikiwemo mafunzo ya ufugaji kuku, uvuvi, lakini vile vile kilimo na ushonaji nguo. Lengo kubwa la kufanya hivi ni kuwawezesha kuwa na taaluma ambazo zitawasaidia pindi watakapokuwa nje ya kituo hichi. Takwimu za mwaka 2022 zinaonyesha kuwepo kwa matukio zaidi ya 12,000 ya ukatili kwa watoto nchini Tanzania.
Naam, kufuatia taarifa hiyo ya Abubakar Famau inayotupeleka moja kwa moja katika gumzo asubuhi ya leo, ambapo mada kuu ni kuhusiana na suala la ndoa za utotoni linalozidi kushamiri Afrika Mashariki.
Hapa ninaye Bwana Kudeli Sokoine ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya ICS Tanzania, lakini vile vile ninaye Sabrina Majikata ni meneja mradi na Samuel Makoe ambaye ni mkazi wa Shinyanga. Kudeli Sokoine, tatizo la ndoa za utotoni, kunapozungumzia tu moja kwa moja mtu anakwenda moja kwa moja Shinyanga, kwa nini inakuwa namna hii?
Shinyanga ni mkoa ambao masuala ya mila na desturi yamekita mizizi sana, na bado jamii haijawa tayari kuachana na zile mila ambazo kwa kiasi kikubwa ndo zinachangia masuala ya mimba na ndoa za utotoni, na ndo mkoa ambao umekuwa unaongoza katika watoto wa kike kuolewa mapema kabla hawajafikisha umri wa miaka 18. Takwimu za mara ya mwisho zilikuwa zinaonyesha asilimia 59 ya watoto wa kike wanaolewa kabla hawajafikisha umri wa miaka 18. Kwa lugha nyingine rahisi ni kwamba katika watoto wa kike 10, 6 wanaolewa kabla hawajafikisha umri wa miaka 18, lakini mzizi na chanzo ni mila.
na desturi.
Bwana Samuel, wewe ni mkazi wa eneo hili, kwa nini tatizo linakuwa namna hii?
Tatizo hili limekuwa likishamiri katika mkoa wetu wa Shinyanga kutokana na mila za mababu zetu hapo nyuma, kwa kupenda kuweza kupata mifugo mingi zaidi, hasa kwa mabinti ambao wanapofikisha umri wa miaka 10, 11 wanataka waozeshe ili waweze kupata ng'ombe wengi kwa ajili ya utajiri. Ina maana katika jamii yetu ya Kisukuma tumekuwa na utamaduni wa kumiliki ng'ombe nyingi. Kwa hao watoto wa kike tunawaweka kama kitega uchumi chetu, na ndio maana tunapenda wakiwa bado wadogo kabisa waweze kuolewa, kwa sababu wakiwa mdogo ng'ombe zinaongezeka zinakuwa nyingi, wakulima watakuja watatuletea ng'ombe nyingi.
Kwa hiyo kuna swala la kitega uchumi hapa. Sabrina, kina mama wana nafasi ya kutoa maamuzi inapofika swala kama hili?
Kwa uzoefu wangu kwa mkoa wa Shinyanga, kwa kweli kuna tatizo la mfumo dume. Unapozungumzia mfumo dume, ina maana mwenye maamuzi katika familia ni baba peke yake, na mama huwa ni msikilizaji, na hata binti ambaye anataka kuolewa yeye huwa ni msikilizaji, hana maamuzi ya kusema hapana, sijampenda huyu ama umri wangu bado. Kwa hiyo bado tuna tatizo la mfumo dume. Mwanamke ni mtu wa kupokea tu maamuzi kutoka kwa baba na hana uwezo wa kubishana na baba anapokuwa tayari ameshatoa yale maamuzi.
Naam, sasa Kudeli, nyinyi kama taasisi au asasi, ni asasi ya kiraia bila shaka, mna mchango gani?
Kwanza tumekuwa tunajiuliza maswali ya msingi kwamba mbona mapambano ya kuleta mabadiliko kuhusiana na kumaliza ndoa za utotoni yanakuja kwa taratibu sana, na hiyo imetufanya turudi tuweze kufanya tathmini ya kina kuweza kujua vyanzo halisi vya ndoa za utotoni ni nini, na tumejitahidi kuangalia ni wakina nani ambao ndo wenye maamuzi, ndo wenye ushawishi kwamba mtoto wa kike aolewe mapema. Matokeo ya utafiti ule ambao tumefanya yanaonyesha asilimia zaidi ya 80 ya wanaoshawishi wenye ushawishi kuhusiana na mtoto wa kike kuolewa ni wanaume. Kundi linalofuata ni wakina mama. Sasa hiyo maana yake nini? Juhudi ambazo zimekuwa zinafanyika kwa miaka mingi zimekuwa zinawalenga watu ambao sio sahihi, kwa sababu ukiangalia kama afua zinazohusiana labda na malezi na makuzi ya watoto, kuimarisha mifumo, wahudhuriaji wengi wanakuwa ni wakina mama, wanaume wanakuwa hawapo. Kwa hiyo pesa na uwekezaji mwingi unaenda kwenye kundi ambalo halina ushawishi. Kwa hiyo sasa hivi tumebadilisha, tunasema ili tuweze kumaliza swala la mimba na ndoa za utotoni, tunahitaji kuja na mikakati ambayo tutawalenga wanaume ili tuweze kuwaelimisha, tuweze kuwasaidia waweze kuwa na mitazamo chanya kwamba mtoto wa kike anapaswa kuthaminiwa, kulindwa na kutunzwa kama alivyo mtoto wa kiume.
Samuel, ushiriki wa wanaume wa Kisukuma unakuwa ni mdogo sana. Hii inasababishwa na nini hayo?
Sisi tunaamini kwamba kushiriki katika matukio ambayo labda kuzuia hizi ndoa za utotoni, kwetu sisi hatuamini hivyo, kwa sababu kwanza tumekuwa tunafanya majukumu ambayo ni makubwa zaidi. Tunapenda sana kulima kwa muda mwingi, kuweza kuchunga mifugo. Kwa hiyo ukianza kutuambia sisi wanaume wa mkoa wa Shinyanga kuweza kushiriki masuala ya kike, kwetu sisi ni mwiko.
Lakini mara nyingi inakuwa hamupo wakati wa kulima, mnajitokeza tu wakati wa mavuno.
Ni kweli wakati mwingine tunakuwa tunawasukuma tu wake zetu waende kulima na watoto zetu, kutokana na kwamba sasa hivi sasa tumekuwa tuna masenta haya, tunakutana kule kwa ajili ya kupiga stori na wanaume wenzetu wengine. Kwa hiyo familia na wake zetu na watoto wetu mara nyingi tulikuwa tunawapeleka kule, lakini sasa mazao yanapokuwa yameshakamilika wote tunakwenda kuvuna kwa pamoja, na tukishaweza kuvuna ina maana kwamba kile kinachovuna kinakuwa ni cha baba. Kwa hiyo mama anabaki yeye kuwa tu wa kuomba.
Sasa katika mazingira kama haya, kina mama kama nyinyi Sabrina, mnakabiliana nayo vipi?
Kwa wanawake ambao wa Shinyanga ambao wanapitia hizo athari za kutokana na mfumo dume, na wao sasa hivi wamekuwa wakipambana kwa namna yao. Mume anaweza akaenda akauza gunia la mpunga, lakini mimi mama wakati nakwenda kuchota maji naweka mpunga kwenye ndoo naenda nao na mimi nauza. Kwa hiyo yeye atauza kikubwa, lakini na mimi angalau nitauza, angalau nipate fedha ya kuweza kukidhi mahitaji pale nyumbani, maana inafika wakati baba haachi fedha ya chakula. Kwa hiyo lazima mama nihangaike na kisha watoto wanakula, lakini kuna mavazi ya watoto na mavazi ya kwangu mimi mwenyewe binafsi kama mama. Kwa hiyo lazima nitafute namna ya kuweza kuhakikisha kwamba napata ile fedha. Kwa hiyo akiuza gunia, mimi nakwenda na ndoo nauza. Kwa hiyo mwisho wa siku, lakini tunaona wanaoathirika ni watoto, kwa sababu wao sasa hawana chao. Mama ana namna ya kupambana, baba ana namna ya kupambana, lakini watoto hawawezi kupambana na watu wazima. Kwa sababu tunapozungumzia wazazi tunazungumzia mamlaka ambayo ipo katika ile familia husika. Kwa hiyo shida kubwa inakuja kwa vitendo vyote tunavyovitekeleza, muathirika mkubwa ni mtoto ambaye hana sauti na hawezi kupingana na wazazi wote wawili.
Baba anapokuja na pendekezo la mtoto kwamba huyu sasa amefika wakati wa kuozwa, kunakuwa na mapingamizi Kidogo ndani ya familia kutoka upande wa mama, au mama naye anafurahia na anamuunga mkono baba?
Kwa sababu ya tatizo la mfumo dume, mama ni anapewa taarifa, si kwamba anashirikishwa kwamba kuna ndoa, kuna bwana amejitokeza anataka kuja kumposa binti yetu. Hapana, yeye anapewa maelekezo tu, siku fulani saa fulani watakuja watu kwa ajili ya kumposa mtoto, au wakati mwingine uambiwi kwa ajili ya kumposa mtoto, kuna wageni watatutembelea siku fulani, na hapo unapokuja ndipo unapopata hiyo taarifa sasa, wakati wa majadiliano yao kwamba kumbe wamemlenga binti yangu. Na wakati mwingine sio rahisi kunyanyuka na kusema, kwa sababu wale ni wanaume, na mara nyingi kwa tamaduni za huku mwanamke huwezi kusimama na kuzungumza mbele za wanaume. Kwa hiyo watazungumza wao wenyewe, watakubaliana nao wao wenyewe, lakini haijalishi kwamba mzazi umekubali au mtoto kakubali, wewe mama umekubali.